Mtazamaji wapo unaifahamu jamii ya Yakuu, lakini hiki ni muhimu kwako kujua kuwa jamii hiyo ya Yakuu ni miongoni mwa jamii ndogo humu nchini ambayo inaendelea kufifia kutokana na kutangamana na jamii ya Maasai huko Laikipia Kaskazini. Jamii hiyo imesalia na watu wachache wanaozungumza lugha ya Yakunte na huenda lugha hiyo ikasahauliwa kabisa endapo hakutakuwa na hatua za kimakusudi za kuiokoa. Kwa sasa jamii hiyo imeanzisha tamasha ya kitamaduni ili kutoa mafunzo na hamasisho kwa wadau kufufua lugha yao. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Jamii ya Yakuu inapatikana katika msitu wa Mukogodo na imekuwa makao yao tangu jadi kutokana na tamaduni zao za kuwinda na kukuza asali. Hapa tunakutana na Rashid Lolkinyagi ambaye ni mmoja wa wakongwe wachache waliosalia kuifahamu lugha ya Yakunte na ana umri wa miaka 69. Anasema kuwa jamii hiyo inazidi kuwa adimu kutokana na utangamano na majirani.
Wasijana naolewa na sisi yetu naolewa na hiyo watu, kwa hivyo maneno akakuwa namna hiyo. Sasa hii lugha yetu akaanza kupotelea wapi hapo.
Japo wachache wanaifahamu lugha ya Yakunte, wamehifadhi baadhi ya tamaduni zao kama vile kuishi katika mapango mara kwa mara, ambapo sasa wanatoa mafunzo kwa wadogo wao. Jamii hii vilevile sasa inajihusisha na ufugaji wa mifugo kama kitega uchumi.
Wanafundisha wengine mpaka sasa, hata kwa sababu hii sisi hawezi kukaa hai milele na milele, alafu maneno naanza kuendelea vizuri.
Juhudi za wakazi kufufua lugha hiyo mara kwa mara zimeambulia patupu, kwani wanaoifahamu ni wachache tu. Kwa sababu hiyo, wamezindua tamasha ya kitamaduni ya kila mwaka kwa ushirikiano na idara ya jamii ndogo zilizotengwa chini ya afisi ya naibu wa rais. Hapa wanapata nafasi ya kucheza miziki ya kitamaduni, kuonyesha vifaa vya sanaa na kupokea mafunzo kutoka kwa wakongwe kuhusu lugha ya Yakunte na tamaduni nyinginezo.
The issue of identity and recognition of minority communities and their languages will be revived. That is what we are actually asking, and that's what we are pushing. That's why we have started this program to revive the culture and language of these people because they are losing.
Ye huwezi pata mahali ingine. Kwa hivyo tunataka muangalie kitu inaitwa minority tribe, sio minority group.
Matumaini ya jamii ya Yakuu yalikuwa yamedidimia kutokana na ufahamu wa lugha hiyo kuwa finyu miongoni mwa wakazi. Hata hivyo, sasa mwamko mpya huenda ukaifufua lugha hiyo na kudumishwa na vizazi vijavyo. Melita Oletenges, NTV.